Nikiwa ndani ya iycsigntv. Leo tunaenda kupiga mastori na wana kabisa kwenye mjengo wetu wa iycsigntv. Kabla sijaanza kipindi changu, ningeomba wajitambulishe majina, wanaitwa kina nani. Karibu sana ndugu yangu.
Yep, asante.
Unaweza ukajitambulisha majina ili watazamaji waweze kufahamu.
Ndio, mi kwa majina kamili naitwa Kelvin Ndume, lakini pia ni mwongeleaji na mzungumzaji kuhusu kanisa la Yesu Kristo na mambo kuhusu dini, na pia ni mwandishi wa kitabu kimoja ambacho kinaitwa Uwepo wa Mungu katika Siri. Yep, lakini pia najikita sana mambo ya mafundisho ya dini na kuelimisha watu elimu kuhusu Mungu na mwana wake aliyemtuma ni nani.
Okay, tunashukuru sana. Najua tutaongelea yote, sio mbaya. Ila nikienda upande wa pili kuna jamaa wetu amepiga mapigo kama Diamond Platnumz. Ningetaka naye aweze kujitambulisha majina, anaitwa nani?
Oh, ndio. Yeah, kwa majina naitwa Justin.
Okay.
Yeah, my nickname naitwa Jay. Ila mi ni msikilizaji tu wa neno la Mungu.
Karibu sana kwenye mjengo wetu iycsigntv.
Ndio, asante.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Well, fasi ni nzuri sana. Nawapenda. Yeah.
Okay, nikienda upande mwingine tunaenda kupiga mastori. Kwanza niseme karibu sana ndugu yangu tena.
Asante, asante kabisa.
Tuanze kipindi moja kwa moja kama ulivyojitambulisha hapo awali, ila ningetaka nikuulize swali.
Yep. Ndio.
Hapa tunaona Waislamu na Wakristo kuna upinzani. Upinzani huo ni upinzani wa imani. Nikisema imani unaelewa.
Ndio.
Na wewe kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana na hayo matukio ambayo tunayaona Waislamu na Wakristo kuwa wanabebana katika imani?
Kwanza kabisa ukweli ni kwamba hizi dini mbili za Uislamu na Ukristo ni vitu viwili tofauti.
Okay. Ndio.
Na hii sio kwa uchambuzi wangu, ni uchambuzi wa kweli, kwa sababu kweli ndo humweka mtu huru. Ni vitu viwili tofauti na ni vitu ambavyo haviwezi kukaa meza moja.
Okay.
Lakini sasa utofauti wao unakujaje? Na hii vita ya kuzozana zozana inakujaje? Vita kuu kati ya Uislamu na Ukristo ni kutaka kuunganisha. Kwa mfano, ndugu yangu ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Kuungana. Okay. Okay.
Anasema hapana, sisi tunaabudu Mungu mmoja, sijui nini na nini, tukae pamoja. Hapo ndio chanzo cha vita kinaanzia.
Labda naweza nikakuuliza swali.
Ndio.
Kwa upande wako wewe unahisi imani yako iko wapi? Unaamini kweli Yesu huyo nani Muhammad ni ndo Mungu mwenyewe au?
Kwanza kabisa imani yangu mimi na imani ya Kiislamu haiamini hivyo. Imani ya Kiislamu inaamini Muhammad ni mtume. Na mimi pia najua Muhammad ni mtume.
Ni mtume.
Na pia kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi ni Mkristo, naamini Yesu sio mtume. Yesu ni Mungu mwenyewe. Alafu wao wanaamini Yesu ni mtume. Sasa hapo ndo kuna mizozano.
Ila nataka nikuulize swali. Sisi Wakristo kuwa tunasema Mungu ni mmoja.
Ndio. Aha.
Waislamu nao wanasema Mungu ni mmoja.
Ni mmoja yule yule.
Sasa katika huo Mungu mmoja ndo Muhammad au ndo Yesu wetu ambao kwa tunamwabudu sisi?
Aha. Kwanza kusema Mungu ni mmoja haikosei. Kwa sababu si katika mifumo ya shule inatufundisha moja kuongeza moja ni mbili, si ndio?
Okay.
Lakini katika mifumo ya kawaida unaweza kuwa na ndoo moja na ndoo nyingine moja. Inabaki moja hivyo hivyo.
Ndio.
Moja, moja. Sasa wao ukiwaambia kuna Mungu mmoja ambao wao wanamjua na Mungu mwingine mmoja ambao sisi tunamjua, tatizo ni kwamba wanataka wachange iwe Mungu mmoja tu. Hapana. Ukichanga Mungu ambaye ni Waislamu wanamwabudu na Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu, itakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kutakuwa Mungu hawa wawili kwa sababu ya kuchanganya.
Wawili.
Lakini yeye akibaki huko huko na huyu wa Wakristo anabaki huko huko, atabaki Mungu mmoja hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu ni mmoja ambaye sisi tunamwabudu.
Ila ningetaka niulize kitu kimoja.
Yeah.
Sasa kwa imani yako wewe, nataka utufahamishe kuhusiana na imani ipi ambayo unaijua na watu waizingatie na waifate pia.
Ndio. Imani ambayo watu wanatakiwa wazingatie, kwa sababu kwa mbele labda tutakuja kuzungumzia imani ambayo watu wanatakiwa waizingatie kabisa ni imani ya Kikristo, kwa sababu ndio iko upande sahihi. Nikisema upande sahihi ni upande ambao unaweza kumpa mtu faraja na kumuokoa, kwa sababu imani ya Waislamu haiwezi kuokoa mtu.
Ndio.
Ndio, haiwezi kuokoa mtu.
Na wewe umesema imani ipo kwa Wakristo na natakiwa watu wafate kwenye Ukristo.
Ndio.
Na je, akijitokeza Muislamu na akisema imani ipo kwa Waislamu, wewe utamwambia nini?
Na sio tu kujitokeza wanasema hivyo. Wengi wanasema hivyo kwa sababu unajua mtu akitokea kujielewa yeye kabla hajaelewa vitu vingine ni lazima aseme hivyo.
Ndio.
Anatokea kujielewa yeye kwanza. Kwa nini? Kwa sababu gani? Nikiweka wazi pale ni kusema hivi, wewe unazaliwa, wanakufunza wewe tu.
Mhm. Okay.
Wewe ni nani? Wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unajielewa. Ila mtu mwingine haujafanyaje? Haujamuelewa. Kwa hiyo ukisema zungumzia mtu fulani, unatakiwa ujizungumzia wewe tu. Lakini ni heri hao Waislamu wangefungua masikio, wajipe nafasi kusikiliza mafundisho yanayotoka kwa Wakristo, wataelewa kama kuna Mungu kwa haki na kweli.
Mhm. Okay.
Ndio.
Kidogo nimejisikia nimeshuka, ila acha nikuulize swali lingine.
Yep.
Ni kweli tunawaona Wakristo na Waislamu kuna upinzani sana, na sababu ya kuwa na upinzani ni kwa sababu ya hizi imani.
Mkubwa.
Nikisema imani ni BIBILIA na Korani.
Qur'an. Yep.
Sasa katika BIBILIA na Korani, wewe unahisi ya wapi ndio ipo sahihi sana?
Kwanza kabisa ni watoe hofu Waislamu.
Mhm.
Njia ziko mbili na imani ziko mbili, sio imani moja.
Ndio. Aha. Okay.
Ila hapa kuna imani iliyo mkono wa kushoto na imani iliyo mkono wa kuume.
Na kulia. Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa hivi yuko straight, na huyu ambaye yuko hivi yuko straight, hapindipindi.
Ndio.
Kwa hiyo imani ya Kiislamu sio kwamba inapindapinda, ipo straight kabisa, lakini ipo straight kwa mkono wa kushoto.
Mhm. Ndio. Wa kushoto.
Lakini hii ya Kikristo nayo sio kwamba inapindapinda, iko straight, lakini iko straight kwa upande wa kulia.
Okay.
Ndio ninachokizungumzia, kwa sababu imani ni mbili, ni tofauti, haziwezi zikachangana hapa.
Na sababu yako ni ipi mpaka uongelee hayo maswala?
Kwa sababu kuu ni kwamba kitu kilichonipa motivation ya kusema nisimame nizungumze kwa upande wa Wakristo na nianze kufundisha kwa upande wa Wakristo ni nini?
Mhm. Okay.
Ni kwamba Waislamu walisoma dini sana, dini ya kwao.
Mhm.
Sisi kwa upande wa Kikristo tulikuwa hatujaanza kusoma dini. Kwa hiyo wakaanza kuja kutushambulia kwamba acheni hiyo imani, sijui nini, mnapotea nini na nini, nyewe mnamwabudu mtu nini, sisi tunamwabudu Allah, sijui.
Ndio. Mm.
Hapo sasa ndio ikanifanya nijifunze na mimi dini yetu niielewe kindani, kwa sababu unajua ukiamini kitu, wanasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Mhm. Mm.
Ukiamini kitu bila maarifa, education, unakuwa utakuwa kama unaelea tu juu ya maji, unapelekwa na ile imani.
Okay. Unapotea. Yeah.
Yaani ni lazima uijue ili ujue kuifanya nini, kuisambaza kwa watu. Hicho.
Na sasa hivi unaongelea imani ipi?
Mimi naongelea imani ya Kikristo.
Imani ya Kikristo.
Ndio.
Na unauelewa zaidi sana katika imani ya Kikristo.
Sio uelewa tu, yani nimeijua kabisa.
Ah. Na ningeomba nikuachie muda ili uweze kutuambia hicho ambacho umetuandalia kwa siku ya leo.
Yep. Ndio. Naweza nikasema kwa niaba ya wasikilizaji, kwa sababu masikio ni mawili lakini kila mtu anasikia kivyake.
Okay. Ah. Ndio.
Ya. Lakini Mungu alitupatia masikio mawili, mdomo mmoja, kwa sababu tusikie mengi, tuzungumze madogo, kwa sababu hapa nitaongea tu kwa niaba ya wasikilizaji, kwa sababu mimi na uelewa wangu.
Mm. Okay. Ndio.
Naweza nikaongea kitu chochote ambacho nishakielewa akashindwa kuelewa.
Okay.
Iko hivi, huyu Mungu Allah, huyu Mungu Allah ni Mungu ambaye yupo.
Mhm.
Sawa?
Ila kabla sijakukatiza, umesema Mungu Allah. Ukisema Mungu Allah ina maana ndo Muhammad. Kwa nini usiseme Mtume Muhammad?
Amna. Huyu Mungu Allah na Mtume Muhammad ni tofauti.
Mm. Mhm. Ni tofauti.
Mungu Allah ndo alimtuma Mtume Muhammad.
Mhm.
Naona hapo?
Kufanya nini?
Haja alete ile Qur'ani ambayo ni neno kutoka kwa Mungu Allah.
Korohana. Aha. Allah.
Lakini sisi tumesimamiwa na Mungu Jehova. Hicho ndio anachotaka wakijue.
Jehova. Oho.
Yaani imani zipo mbili na wa Mungu hawa katika Uislamu na Ukristo.
Wawili. Mhm.
Kuachana kwanza na wa Mungu wengine sijui 13 huko wa Buddha wa sijui Judaism, kuachana nao.
Ndio.
Lakini kwa sisi Waislamu na Wakristo tumesimamiwa na miungu hizi miwili ambao ni tofauti kabisa.
Miwili.
Kuna Mungu Allah na Mungu Jehova. Sasa kitu ambacho Wakristo na Waislamu wanatakiwa kujua ni kwamba wasiwe na force sana kuunganisha kwamba tuna Mungu mmoja tunatakiwa tuabudu.
Mhm.
Hicho kabisa wafanyeje? Waache.
Okay.
Na kitu ambacho Wakristo wanatakiwa kujua ni kwamba waendelee kupambana sana kumjua huyu Jehova kiundani, jinsi ambavyo Waislamu wamemjua huyu Allah kiundani, atawasaidia kwa sababu Mungu Allah yupo anasaidia na ndio aliyemtuma Mtume Muhammad.
Mhm.
Na huyu Mungu Jehova yupo anasaidia na ndiye alimtuma Yesu Kristo ambaye ni sauti yake.
Tugonge hapo hapo. Sababu hiyo ya wewe kuongea hivyo, unamaanisha kitu gani na unalenga nini haswa zaidi?
Nalenga zaidi kuhusu imani yenyewe, kwa sababu Wakristo na Waislamu kuna mara ukikutana na Muislamu ambaye hajui neno lolote kuhusu Allah, ukamtingiza tu kidogo, papo anatoka anaenda kwa Ukristo.
Imani. Mhm. Okay.
Muislamu akikutana na Mkristo ambaye hajui neno lolote kuhusu Jehova, akimtingiza kidogo anatoka anaenda kwa Uislamu. Sasa hapo kunakuwa kama ni mabadilishano.
Okay.
Wala kugombania watu na vitu ambavyo havipo.
Okay, na umenipa mawazo pia na jibu lingine la kukuuliza.
Ndio.
Umeweza kusema kuhusiana na mambo ya kutikisika kwenye imani, ndo tunasema.
Ndio.
Sasa inakuwaje mtu ni Muislamu alafu anatoka kwenye imani yake anahama anaenda kwenye Ukristo? Na inakuwaje Mkristo naye anatoka kutoka kwenye Ukristo anahama kwenye Uislamu? Unahisi kitu gani ambacho kuwa kinasababisha hapo zaidi sana?
Kwanza kabisa kuna vitu viwili.
Ah.
Kitu cha kwanza ni maamuzi ya mtu, afu kitu cha pili ni kutokujua. Sasa wengi wameangukia hapa kwenye kitu cha pili, kutokujua.
Kutokujua.
Yaani mtu asipojua imani yake muda wowote anaweza akaanguka. Na hapo ndipo ninaposimamia. Kwa sababu gani? Wakristo wengi sana wameanguka katika imani yao kwa kutokuijua. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Okay. Maarifa.
Ukikosa maarifa unakuwa unaangamia kabisa.
Na vipi nikuulize hao ambao wanaosilimishwa na wanawake nao wanakosa maarifa pia?
Kusimisha na wanawake vipi?
Yaani tuseme una mwanamke alafu anakupeleka kanisani, yaani unaingia kanisani sio kwa imani yako. Umeingia kanisani kwa sababu ya imani ya mtu mwingine. Na umeingia msikitini kwa sababu ya imani ya mtu mwingine. Nao wanakosa maarifa.
Hiyo point ni kubwa sana, alafu nitaizungumzia kwa upana kidogo kama utanipa nafasi.
Aha. Karibu.
Iko hivi, Wakristo ni wachache sana, lakini wanaojifanya Wakristo ni wengi sana.
Okay. Ni wengi.
Hata Waislamu pia ni hivyo hivyo. Waislamu ni wachache sana, lakini wanaojifanya Waislamu ni wengi. Mkristo ni yule mtu aliye na matendo ya Kristo. Yaani ni kama tunaweza kusema Mtanzania ama tuseme Mkenya ndio Mkristo.
Okay. Ndio.
Yaani sio wewe Msomali leo ama kesho uje uniambie wewe ni Mkenya. Unaona?
Okay.
Hapo unakuwa unahama. Hii Ukristo ni identity ambayo unaipata kwa kukopi tabia za Kristo mwenyewe. Sawa?
Okay.
Sasa huyu mtu aliyekopi tabia za Kristo akapewa identity ya Ukristo hawezi kuhama kwa sababu ya mwanamke. Sawa? Huyu mtu aliyekopi tabia za Kristo mara moja tu akishazibadilisha, unajua kukopi na kuna ufundi katika kupesti.
Okay. Ndio.
Akishazibadilisha akashindwa kupesti, huyu haitwi tena Mkristo. Kwa hiyo huwezi kuniambia angalia Wakristo wenu wanahama. Mkristo hawezi kahama, akihama sio Mkristo tena.
Okay, ndo nimeuliza hapo katika imani ya kusilimishwa, yani tuseme mtu anatoka kwenye dini ambayo alikuwa epo kwa sababu ya mimi najua ukiwa umeoa mko pamoja ni halali sana na kawaida sana kubadilisha dini, lakini mpo kwenye mahusiano, mimi nahisi sio halali kihivyo.
Kwa sababu ya mke au mume katika dini zote, ya.
Ndo nakuulizia wewe zaidi sasa.
Kwa kifupi ni kwamba wanaohama kwa sababu ya mwanamke ama kwa sababu ya kitu fulani sio Wakristo wala sio Waislamu.
Aha. Okay. Ni wa tuseme ndo ni wapagani.
Ni wapagani. Kuna wapagani pia pale katikati, ni wapagani.
Ndio.
Wale sio Wakristo wala sio Waislamu. Muislamu au Mkristo hawezi akahama kwa dini yake kwa sababu ya kitu.
Aha.
Muislamu au Mkristo anahama katika dini yake kwa sababu ya kuelewa.
Ya kuelewa.
Yaani anachukua uelewa wako, anauelewa kabisa, anaelewa hala ni nani, anamuelewa Jehova ni nani. Alafu anasema na mimi naamua niongozwe na huyu.
Zaidi sana wewe unaweza ukawaambia nini watazamaji na hao ambao wanauelewa wa madini?
Kwa watazamaji, kwa sababu ni wengi, kuzungumza nao itakuwa vigumu sana kwa hapa. Labda nizungumze na wale ambao wanashika dini.
Wanashika dini.
Washika dini ndio ambao watazamaji watawatazama wao. Kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho, wawe na focus hizi mbili.
Mbili.
Focus ya kwanza, waelewe wanachokiamini na kukiabudu.
Okay.
Focus ya kwanza wanatakiwa kuwa nayo, waelewe wanachokiamini na kufanyaje na kukiabudu. Wakikielewa, siku wakiamua kukiacha, wataamua kwa akili yao. Sio kuamua kwa sababu mtu alikudisi anakuambia hivi na hivi, ona hapa hala wako sijui alifanya hivi, kesho mimi namwacha huyu.
Ila nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Tunaenda kwenye imani, na katika kwenda kwenye imani kuna maswali mengi na majibu kibao.
Ndio.
Waislamu wanaamini mtume wao Muhammad, na sisi tunaamini Bwana Yesu wetu.
Ndio. Ndio.
Na hawa ambao wanaoabudu miungu, je, unawaambia nini hapa?
Kwa
Aha.
kifupi wote tunaabudu miungu. Ila tukiwa na kati ya zile miungu, wewe ukiwa unaabudu miungu, ule anaabudu miungu, ndo Mungu kwako.
Okay.
Ule ni Mungu akiwa mmoja. Wakiwa wengi wanaitwa miungu. Sasa wale miungu ndo kuna tofauti ya majina.
Samani, ningetaka uparudilie tena hapo ulipopaongea kwa sababu kuna maswali nataka nikuulize hapa.
Ya, nitasema hivi, hakuna mtu anayeabudu miungu. Kuna watu wanaabudu miungu. Miungu ni kwa wingi wa Mungu.
Wa Mungu.
Akiwa mmoja anaitwa Mungu, wakiwa wengi wanaitwa miungu.
Miungu.
Sasa majina ndio inatofautiana. Katika wale miungu kuna Allah, Kuna Abrahamani, kuna huyu Jehova, kuna na wengi kama 13 hivi ambao wanawajua.
Mhm. Mhm.
Sasa wale na wote wanaabudiwa.
Okay.
Na wote wanajisifu kwa wao ndio waliumba dunia.
Mhm.
Sasa hapa kunahitajika uchunguzi tu. Nani anayeabudu wa kweli?
Ndio nataka sasa wewe mtu ambao unachanganua mambo utuambie na watu waweze kuelewa kule.
Kwa jinsi nishawahi kuchanganua na kutafuta tafuta kati ya miungu watatu, Brahmani, Jehova na Allah, mimi kwa upande wangu nimegundua Jehova ndiye Mungu wa kweli na ndiye muumbaji.
Mm. Mhm. Mm.
Hao wengine wanaingilia kati tu.
Tuambie sababu ya wewe kuongea hivyo.
Sababu hiyo ni kwamba unajua ukija sehemu ukakuta kitu
Mhm. Ndio.
alafu ukasema hiki kitu hakina mwenyewe, ni wewe mwenyewe ndio unajisumbua.
Okay.
Ujue kitu hicho kiliwekwa pale. Hata ukiwa porini ukuta mti ulichongwa, ukafika pale miti yote imeshaota, lakini huu mti uliwahi kuchongwa, ujue pale pashawahi kufika mtu.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa miaka ya zamani tukianza kuhesabu kuanza Adamu, tuje Abrahamu mpaka Yesu alipokuja, kulikuwa kujawahi kutokea Mungu yeyote anaitwa Brahmani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kulikuwa kujawahi kutokea Mungu yeyote anaitwa Allah.
Mhm.
Lakini miaka 500 baada ya Yesu, Allah akatokea.
Ndio. Alitokea vipi?
Sasa huyu ni Mungu mgeni, si ndio hapo?
Mhm.
Hapo tunamjua huyu ni Mungu mgeni.
Kumbe kuna Mungu mgeni.
Ndio hala sasa.
Ndo Allah huyo.
Sasa tukimtambua kama Mungu mgeni, tunatakiwa tumtilie mashaka yeye, tusitilie huyu ambaye tulimkuta sisi.
Okay.
Kwa hiyo hala ni Mungu mgeni na ni wa kutilia mashaka.
Kivipi sasa?
Kwa sababu si anakuja.
Kwa njia gani?
Si ndio sisi tunashangaa sasa, huyu tunatakiwa tumtilie mashaka, huyu ni Mungu kweli huyu? Hiyo ni sawa sawa. Umesoma, umekuwa, umezaliwa, umekuwa, umesoma, unaenda chuo.
Mhm.
Alafu akaja tu mtu fulani akakwambia, mimi ni babako. Unajua mtu alikuwa anileta shule huku ndo babangu. Kwa hiyo huwezi kukataa, lakini lazima umtilie mashaka kwanza, umchunguze vizuri.
Mm. Na wakumuuliza hapo ni nani kama ukimwekea mtu mashaka?
Kwanza kabisa unaweza ukajidanganya ukaenda kumuuliza baba yako yule wa kwanza, akakupoteza njia, kumbe alikuiba, hakuwa baba yako.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Ndio.
Pia unaweza kumuuliza yeye akakwambia mimi ndo baba yako mwenyewe. Kumbe cha msingi akili.
Kwa hiyo unataka maanisha kuna watu baadhi wamepotea katika imani hawajui wanachokiabudu.
Sio baadhi, ndio sana. Kwa sababu katika Wakristo sijui kama kunafika watu 1000.
Ndio sana.
Ni wengi wamepotea.
Mhm.
Wanaoabudu Mungu wafike 1000, ni wengi wamepotea.
Ndio ningetaka sasa wewe uwaambie watazamaji kuhusiana na kipi ambacho umekibeba rohoni na kipi ambacho unataka kuwaelewesha na waelewe kitu gani na njia gani ambao wanatakiwa waifate wao kama Wakristo na kuamini wanatakiwa waamini kitu gani.
Aya.
Aha.
Iko hivi. Mungu alivyotuumba mwanzo kabisa alianza kutumia malaika.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Alivyotumia malaika waje walete habari zake kutoka mbinguni kutufikishia sisi.
Mhm.
Malaika hao kulitokea mmoja ambaye alimkosea, ambaye anaitwa Lucifero.
Mhm.
Akamkosea yeye Mungu.
Ndio huyu wasanii wanaomwabudu.
Hawamwabudu, hawamjui hata kumjua.
Aha. Ndio.
Yeah.
Mm.
Sasa alivyotokea kuasi yule Lucifero, Mungu akamtupa hapa duniani, akakaa hapa, akaanza kuishi na wanadamu.
Ndio.
Mungu akaachana na malaika. Na wapa mwongozo na njia.
Ndio, naelewa na anabidi waelewe na wenyewe.
Sasa huyu malaika alivyotupwa, kwa hiyo Mungu akaachana na kutuma malaika. Najua malaika sio waaminifu.
Mhm.
Sawa? Mungu akaahidi sasa kuja yeye mwenyewe duniani kuvaa mwili ili atuokoe sisi.
Ndio.
Alivyoshuka hapa duniani, kwanza alianza kushuka mara kwa mara kabla sisi wenyewe hatujazaliwa, sisi watu weusi.
Ndio.
Mwanzo kabisa kwa Waisraeli. Alivyoshuka mara kwa mara, mara kwa mara, alivyofikia kuja kushuka kwa Yesu, kitu alichokuwa anaacha ni hiki kimoja ama viwili.
Kimoja. Mm.
Kwanza kabisa alikuwa anaacha mitume.
Mhm.
Mungu mwenyewe alivyoshuka akafundisha, akaacha mitume wake wa yeye Mungu wanaenda kufundisha.
Mhm. Okay.
Kitu cha pili alikuwa anaacha manabii. Kwa hiyo tunatakiwa tupate mafundisho kwa mitume, alafu habari za Mungu tuzipate kwa manabii.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa wewe ukitaka kwanza kuchokonoa chokonoa utafute mambo ya Mungu wewe mwenyewe, hautoipata popote.
Utaharibu.
Sawa? Kwa hiyo
Na huenda nikuulize kitu kimoja. Alimtuma malaika wake akaharibu.
akaharibu. Akaamua kuja yeye mwenyewe.
Na unahisi kitu gani ambacho kilisababisha mpaka huyo malaika aliyomtuma kuja kuharibu? Ilikuwa ni tamaa au ilikuwa ni kitu gani?
Kwa sababu hatutasema malaika alikuwa na mawazo, tutasema malaika ni maumbile yake, kwa sababu Mungu ndio ana makosa kwa maumbile, lakini hawezi kumuumba malaika kama yeye, mwenye akili kama yeye mwenyewe.
Mhm. Maumbile. Ndio. Okay.
Sawa? Kwa hiyo alimuumba na akili tofauti kidogo na yeye.
Mhm.
Sasa yule malaika hisia zake zikamwambia anaweza, alikuwa anaona Mungu, basi Mungu hapendi kuonekana. Na sio kwamba hapendi, hawezi kuonekana.
Mhm. Mhm.
Hana uwezo huo wa kuonekana katika watu.
Ndio.
Kwa hiyo akasema, kwa hiyo hivi sionekani, basi wewe nenda ongea nao, waambie mimi Mungu wao nasema hivi. Sasa kwa hiyo hawa hawajawahi kumuona Mungu anamwabudu hivi. Mimi sasa nikiwaambia mimi ndo Mungu mwenyewe mnaniona, wataniabudu zaidi.
Wataamini. Mhm.
Basi Mungu mwenyewe anasema akaanza kupanga moyoni mwake kupitia nabii Ezekieli.
Mm.
Akaanza kupanga moyoni mwake kusema nitajenga kiti changu juu ya nini? Ya nyota za Bwana.
Mhm.
Alipoanza kupanga, basi hiyo ilikuwa ni mawazo mabaya tu ambayo malaika alifanya nini? Aliasi.
Ndio.
Unaona? Ilikuwa ni mawazo mabaya ambayo malaika aliasi. Kwa hiyo Mungu akaona, malaika wana dini nzuri hawa. Acha nitumie nini? Mimi mwenyewe nishuke, nivae mwenyewe, niongee nao. Kwa hiyo akili ya Mungu mwenyewe hana makosa, na ndivyo alishuka kwa jina la Yesu bila makosa.
Okay, naweza nikasema muda wetu ni mdogo sana, ila kabla sijakata kipindi chetu, ningetaka uweze kutuelewesha kidogo kuhusiana na imani sana, na base sana katika imani.
Ndio. Ndio.
Unajua umesema kuna miungu aina aina nyingi na kila mtu anaabudu miungu ya kwake, na wewe unaabudu miungu yako, unaabudu Mungu Jehova, na nataka utuambie Mungu wa kweli ni nani.
14 ambao naijua ya kwake tofauti. Mimi naabudu Mungu Jehova. Ndio.
Nitakuachia maiki uongee kwa kidogo.
Ndio.
Yeah, karibu sana.
Yaani kwa hivi, Mungu wa kweli ni Jehova. Nikisema Mungu wa kweli ni Jehova namaanisha kwa sababu ni Mungu ambaye sisi tunadili naye.
Okay.
Ehe. Mungu wa kweli ni nani? Ni Jehova. Na ukitaka kumpata huyu Jehova sio katika Biblia.
Ndio.
Kwa sababu Biblia ni barua zilizoandikwa na kwa kwenda sehemu sahihi.
Mhm.
Leo tuko na Wakenya, Wakongomani, Watanzania.
Ndio.
Unasomaje kitabu cha Wakorinto kumpata Mungu wako wewe? Kwa sababu Wakorinto ni kabila ambalo lipo.
Ndio.
Sasa inatakiwa nabii atoke katika ukoo wako wewe, kama alipotoka nabii alitoka katika ukoo wa Israeli. Israeli ni nchi ambayo ipo, kuongea na Israeli. Sawa?
Mhm.
Akwenda Misri kwamba Misri Farao anakosea, kwa hiyo tufanye nini, tufanye nini? Wangemuinua nabii kule kule, lakini Mungu hakuwa na muda nao, kwa sababu huyo Mungu ambaye walikuwa na muabudu wao na Jehova ni Mungu tofauti. Kwa hiyo huyu Jehova akamuinua nabii katika Israeli. Alipokuja Israeli yule nabii akawafundisha Waisraeli, sio kabila nyingine, sio wa Marekani, sio wa nani.
Mhm.
Kwa hiyo na sisi ili kumpata Mungu tunatakiwa tumtafute katika manabii ambao wako miongoni mwetu, na mitume, tupate mafundisho kwa mitume ambao wako miongoni mwetu.
Mhm.
Tofauti na mitume na manabii tunapotea.
Mhm.
Kusoma Biblia, kumtafuta Mungu ndani ya Biblia ni sawasawa na kumtafuta mzazi wako aliyopotea katika kila barua unayokuta hapa duniani.
Okay.
Kwa hiyo na ukianza kusoma kila barua, yani naweza nikamaanisha hivi, wewe unazaliwa, mama yako alikufa kitambo kwa mfano.
Okay.
Unasema sawa, mimi nataka kumtafuta nini? Mama yangu. Mimi Kelvin nataka kumtafuta mama yangu. Sasa unakuwa ukikuta barua unaifungua unasoma, labda ni yeye aliandika hapa. Hujui. Labda ni yeye aliandika hapa, nimtafute hapa. Mungu hapatikani katika maandiko.
Mm. Bali napatikana wapi sasa?
Mungu anapatikana mbinguni.
Mbinguni. Ushai kumuona mbinguni?
Mungu haonekani.
Haonekani.
Ehe. Lakini yupo. Unaona hivyo vitu.
Sawa, mi nahisi muda wangu Sadipa Melody ni mdogo sana na watu ni wengi, muda ni mchache.
Yeah. Yeah.
Wenye maoni na wenye komenti wataandika cha ukweli na cha uongo. Niweze kusema tu asante sana, tutaonana kwa wakati mwingine.